Umekiona kilichotokea hapa sebuleni, si ndio?
Sijaona.
Nyewe hujakiona kilichotokea hapa, si ndio? Sasa nakwambiaje, ukae kimya hivyo hivyo. Nikisikia umemwambia baba yako na hicho choo utaacha. Si unanijua eh? Na habari za kuingia, unaingia kama unaingia chooni, unashindwa kugonga hodi au kwa kuwa baba yako hayupo. Ndio hivyo, nishamaliza. Kaendelea na kazi zako. Toka, kaendelea na kazi zako.
Nahisi ndo wanaohusika na kifo cha baba yangu. Ili waendelee na mambo yao au wachukue mali zake walisi. Yaani leo ni siku ya pili. Huyo mfanyakazi wetu na mamangu wa kambo hawajaonekana.
Okay. Sasa binti, naomba nikwambie kitu kimoja. Sisi tumekuja hapa kutaka kupata ushirikiano kutoka kwako. Tunashukuru kwa maelezo yako ya awali, lakini tunaondoka. Tutakapokuja tena ili kutaka kusikia jambo lolote kutoka kwako, tunaomba utuonyeshe ushirikiano wako. Tunaomba usisite kutuonyesha ili tuweze kulimaliza hili swala kwa wakati. Sawa eh?
Sawa.
Kwa sababu kifo cha baba yako ni kifo tatanishi sana. Sawa binti?
Sawa.
Okay, asante.
Haya, karibuni.
Asante sana.
Tunatoka.
Haya.
Mwaje? Si nimekwambia ukawashe moto tupike.
Mimi najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya na nini?
Mimi najisikia vibaya.
Ndio niambia unajisikia vibaya.
Wewe kukaa kimya sio tabia yako. Leo unakaa kimya. Ukiniona unaongea, leo umekaa kimya. Mwajuma, nishakwambia Mwajuma, unajua kabisa uasilia wetu wa maisha Mwajuma. Unajua mwanzo mpaka mwisho, wewe unajua. Unatuvua aibu kwa vile vishamba, rafiki yangu, mdogo wangu mwenyewe, unajua maisha ya kweli. Una mama sina mama, una dada yako ndo unamuita mama rafiki yangu, lakini leo angalia sasa unakuja kutuvua nguo kwa vitoto. Yule amekutia mimba anakupa nini rafiki yangu? Anakupa nini wewe? Au ndo unataka mtaa mzima au anione kwamba Chino mimi tayari nishakuwa mshamba sasa. Yaani wewe ndo ushantia ushamba. Kwamba yule dada yake tunamchukua na hatufanyi lolote. Unategemea mimi uso wangu unaweka wapi hapa mtaani? Unaweka wapi? Mwajuma, ndala ndefu ni miguu yako, sio kukitoa ulicho nacho. Unafanya nini Mwajuma? Na wewe unashinda kumwambia mdogo wako unakaa naye tu.
Sasa mimi nahusika vipi?
Unahusika nini? Unahusika nini? Wewe ndio dada yake, wewe ndio unasema ni ndio mama yake, usimpige, umuache. Wewe ndio unasema.
Mimi nahusika vipi hapo?
Sasa sikia Mwajuma, nisikilize sasa hivi, nisikilize. Wewe mimi sio mshamba, unasikia? Kindongolo hiki cha bashako. Yeye mwenyewe anajua nilichomfanya. Unaona kabisa maisha tunayoishi. Angalia dada yako, angalia dada yako. Wanaume zaidi ya 10 rafiki yangu.
Mimi nahusika vipi hapo? Hebu dili kwanza na mdogo wako.
Unaenda kutoa mimba na vile vitoto vidogo vile. Na dada yako anajua, sio kwamba hajui. Shika, shika. Kauze hiyo mimba nisikute tumboni. Nimesemaje?
Kaka, mimi siendi kutoa hii mimba.
Unasemaje? Hauendi kutoa mimba?
Utoi mimba, mimba ni nani afu unakaa tumboni? Nani anailisha? Nani anaikea?
Mimba unatoa. Mimba unatoa.
Bashako sasa naenda kumalizana naye. 32 yote inabidi tuchekele nini? Neno. Yaani naenda kumnoa sasa hivi. Tunaenda kujazana. Bashako kachana. Nampoteza nakwambia. Mimi naweza kaniletea dharau na wewe upo.
Kaka, unaenda kumfanyia nini? Wewe unaenda kumfanyia nini? Sasa kufanyia nini wewe?
Ufanye nini ulichofanya je? Wewe ujue ulichokifanya. Ni kizuri kwa ulichokifanya mwanafunzi wewe.
Kwani sikanifanyia mimi?
Unasemaje wewe?
Sasa sikakufanyia wewe. Sikakufanyia wewe. Kubaluza makofi wewe pelekesi mimi hapa. Mimi ndo nishakuacha, nishakwambia kweli maisha ya kweli. Yaani kazi yana baridi, unacheka?
Sasa wewe kaka unaenda kufanya nini?
Wewe
Umezidi.
Afande Pasco, kituo cha kati.
Naitwa Afande Nasibu Juma. Nasaidia nini?
Wewe ndio bwana Nasmi?
Ndio, mimi ndo bwana Nasmi.
Okay.
Tumekuja hapa kupata maelezo kutoka kwako kuhusiana na kifo cha mzee Kijana. Nadhani utakuwa unamfahamu huyo mzee.
Kusema kweli mimi sijui chochote, maana mimi kwa mfanya kazi tu, nilikuwa nafanya kazi pale kwa mzee Kijana. Kuhusu kifo chake sijui.
Na tulifanikiwa kufika nyumbani kwake, tukakutana na binti yake, lakini yule binti tumejaribu kumuuliza, akasema kwamba mke wake ana siku mbili hajaonekana mazingira ya nyumbani. Na hili nalo unafahamu chochote?
Mimi sijui, maana mara mwisho nilivyofunga msiba mimi sijarudi kwa mzee tena. Alivyoisha mimi mwenyewe nikaondoka, sijarudi pale. Kuhusu mke wake alipo mimi sijui kabisa.
Na ulivyoondoka ulimwacha akiwepo nyumbani?
Nilimwacha nyumbani.
Ulimwacha nyumbani. Okay. Sisi tunakwenda na tutakapohitaji ushirikiano wowote kutoka kwako, tunaomba usisite kutupatia ushirikiano.
Ndio. Sawa.
Okay, sisi tunakwenda.
Haya. Sasa.
Kweli?
Karibuni.
Haya.
Hivi Boka, ndivyo umeelewa pale mjomba kimemkuta nini?
Ndugu yangu, mimi mwenyewe sikuelewa kabisa. Sababu mara mwisho nakumbuka mjomba alipigwa na kitu kizito, alafu akarushwa juu. Sikuelewa kabisa mwanangu.
Ila mimi nimekumbuka kitu. Sijakaa sababu na kifo cha ule mzee.
Inawezekana. Unajua kwa sababu gani? Unakumbuka mjomba alitufuata ile siku nyumbani kule? Ah, mjomba.
Vipi mjomba?
Kwema. Karibu mjomba.
Asante. Huu mguu ni wa kwenu.
Sawa?
Sawa sawa.
Japokuwa upo kwangu.
Onekana mguu wa heri mjomba.
Mjomba naye.
Hapana bwana, hapana. Kilichonileta zaidi
Ndio mjomba.
kuhusu cha baba yenu na mama yenu. Na mnakumbuka kabisa kwamba mimi ndio nimewalea tangia utotoni.
Ndio. Ndio mjomba.
Na sijawahi kuelekeza hata siku moja kuhusu kifo cha wazazi.
Ni kweli mjomba.
Mpaka hapa mlipofikia.
Ndio mjomba.
Na hamujui wazazi wenu wamefariki katika mazingira gani, hususan baba na mama yenu.
Kwa hiyo kutuambia chochote kuhusu wazee wetu.
Aliyosababisha kifo cha wazazi wenu ni Mzee Nangona, alimaarufu Mzee Kijana.
Mzee Kijana? Baba kina Stella
huyo.
Mjomba. Mjomba.
Inahitajika mlipize kisasi. Sijui mmenielewa?
Sasa mjomba, mbona kutuambia mapema wakati mimi mwanae Stella na mahusiano naye ni muda mrefu sasa hivi.
Hivyo una akili kweli wewe?
Wewe una akili gani wewe? Wewe una akili gani wewe?
Boka, boka, boka.
Yaani mbona wazazi wetu wanaanza kuingilia habari za mapenzi? Wewe vipi mwanangu wewe?
Boka, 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 boka. Sitaki
Mjomba, mjomba wewe muone.
Tulia, tulia boka, tulia boka. Hii sio solution. Kugombana sio solution. Tuliza akili. Kugombana sio solution. Hapa cha muhimu ni kutekeleza kile nilichowaambia, kulipiza kisasi tu. Siku hizi na hapa siku hizi mbili, mulipize kisasi yule mzee, damu yake mwagike. Basi ili wazazi wenu kule wataishi kwa amani na nyinyi mtaishi kwa amani. Hivi vitu vyote mnavyovipata, malalamiko ya wazazi kule waliko, roho zinanung'unika, roho zinaumia boka. Fanyeni hivyo, lipizeni kisasi, yule mzee damu yake imwagike, damu yake imwagike. Sawa, damu yake siku mbili zinatosha. Hilo ndio lililosababisha mimi nije hapa kuja kuwaelekeza. Naomba mlifanyie kazi. Naomba mlifanyie nini? Boka, naomba mlifanyie kazi.
Ikawa ni tatizo lenyewe ndio hili, kwa sababu mateso tunayapata humu msituni mimi sielewi, kwa sababu haiwezekani kila tunapopata njia tupite njia hii tunatokea pale pale, tupite njia hii tunatokea pale pale.
Umeona? Tena msitu wenyewe wa ajabu, una mazombi, vitu vya ajabu ajabu, mara midude hii inakimbiza hivi.